Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Utandawazi na teknolojia, je, ni mbinu mpya ya kutumia kufanya mawasiliano kazini? Ina manufaa gani? Tunakujuza. Baadaye tunaangazia mienendo katika sekta utalii barani na kukujuza vipi vijana wataweza kuchuma katika sekta hii. Alafu kisha tunakufahamisha jinsi mfanyabiashara mmoja amekita mizizi yake katika biashara ya nazi huko Ushelisheli. Kutoka studio zetu Nairobi, Kenya, masalheri popote ulipo na karibu katika Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu. Tunakupa maelezo, uchambuzi wa kina pamoja na maoni yako. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Upenyezo wa huduma za teknolojia pamoja na utandawazi au internet barani umebadili jinsi watu wanavyowasiliana pakubwa. Sasa ripoti ya mwaka 2017 kutoka shirika la Global Digital Agencies inadokeza kuwa bara la Afrika lilinakili ukuaji wa asilimia 12 ya watu wanaotumia mitandao ya kijamii mwakani, idadi hiyo ikiwa milioni 191 kati yao. Sasa milioni 172 walinukuliwa wakitumia app ya WhatsApp na Messenger. Ni maafikio hayo ambayo yamepelekea mashirika na kampuni mbalimbali duniani kutumia mifumo ya mawasiliano rasmi. Tuvuke nchini Kenya ambapo kaunti ya Makueni wameiga mfano huo wa mawasiliano kwa kuagiza wafanyakazi wote wa umma watumie app ya WhatsApp kama mfumo rasmi wa mawasiliano. Sasa kwa mujibu wa muungano wa wanabloga nchini Kenya, Kenya ina idadi ya watu milioni 12 wanaotumia app ya WhatsApp kuwasiliana. Nchini Nigeria, kundi ama benki ya First Bank ilizindua grupu ya WhatsApp iliyowashirikisha wateja wake na kutoa fursa kwa wateja wake kupokea huduma za benki. Na kwa sasa naungana naye Daktari Peter Ndiga ambaye ni mshauri katika masuala ya uongozi atupe tathmini ya swala hili. Makueni imeiga mfano wa kutumia WhatsApp. Je, mtazamo wako ni upi?
WhatsApp na hasa teknolojia kwa jumla ni nafasi nzuri sana ya watu walioko uongozini kuendeleza mambo yao. Na itakumbukwa kwamba hapa Kenya si mara ya kwanza kusikia kwamba mitandao ya kijamii hasa teknolojia imetumika kwa huduma ya wananchi. Itakumbuka mwaka wa 2011 kule Nakuru kulikuwa na Chief Francis ambaye alikuwa anafanya kazi nzuri sana ya kupigana na uhuni kule kwa jimbo lake la Nakuru na akapunguza makali ya upotovu wa nidhamu hasa unaotokana na vijana ambao hawana ajira ya kutosha na akapewa heko nyingi sana na washikandau wengi sana nchini. Kwa hivyo kule Makueni sasa vile tunavyoona ni kwamba WhatsApp imeanza kutumika sana, lakini yule kiongozi wa serikali ya kitaifa, County Commissioner, ndiye alitangaza kwamba wanaofanya kazi kule Makueni watakuwa wanampea ripoti zake za kila siku kupitia mtandao wa WhatsApp.
Naam. Labda itasaidia utendakazi katika kaunti hiyo.
Sana itasaidia sana kwa sababu teknolojia inapokuja kwa huduma ya wananchi itakumbukwa kwamba inakuja na hali ya kasi, kasi as in speed, kwa sababu sasa matokeo na hasa ripoti kutoka kule mashinani inapeanwa kwa haraka mno, na hivyo wenye wanataka kufanya maamuzi wanaweza kufanya kwa haraka sana. Jambo lingine linaboresha huduma. Huduma kwa sababu mtandao wa teknolojia unapea mtu nafasi kufanya utafiti na kuwasiliana kwa kijumla. Kwa hivyo utendakazi unaboreshwa zaidi. Na pia mwananchi wa kawaida pia yeye anahusishwa kwa vikubwa sana, kwa hivyo anapeana maoni yake. Kwa hivyo viongozi wa serikali na hasa wa kibinafsi wanapeana services kulingana na mahitaji ya wananchi, sababu wamepewa maoni yao.
Kwa kifupi sana, ni mfano unaona utaigwa katika ukanda wa Afrika Mashariki?
Utaiwa tayari tuko na ripoti nyingi sana kutoka barani kule Ghana, hasa wale watu wanahusika na miradi ya World Bank, wanatumia mitandao kupeana ripoti zao na kupeana maoni ya wananchi kule mashinani. Kwa hivyo hali ya utekelezaji wa miradi ya serikali na hali ya utekelezaji wa sera za serikali internet na hasa teknolojia kwa jumla inaboresha mambo na mataifa mengi sana hapa barani yataiga mambo yale.
Shukran kwa wakati wako.
Nashukuru.
Kwa sasa tupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara. Watu watatu wamefariki na mamia kujeruhiwa baada ya treni mbili za kubeba abiria kugongana katika mji wa Pretoria, Afrika Kusini. Inaaminika kuwa treni hizo zilikuwa zimebeba zaidi ya abiria 800. Madaktari wameanza kutibu waliojeruhiwa huku wale walio katika hali mahututi wakikimbizwa hospitalini. Walimu nchini Zimbabwe wameanza mgomo huku wakishinikiza serikali kuwalipa mishahara yao kutumia sarafu ya dola za Marekani kutokana na hali ya kiuchumi. Kupitia chama chao, walimu walisema hawataanza mafunzo katika siku ya kwanza ya masomo katika kalenda ya mwaka huu. Madaktari nao wangali wanashiriki mgomo ambao unaendelea kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. Rais wa Benki ya Dunia Jim Yong Kim ametangaza kujiuzulu wadhifa huo. Hii ni baada ya kuhudumu kwa muda wa miaka 6. Kim ambaye yuko katika muhula wake wa pili anatarajiwa kujiunga na shirika litakaloshiriki kuimarisha uwekezaji wa muundo msingi katika mataifa yanayoendelea kukua. Ataondoka madarakani kuanzia tarehe 1 Februari. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia baadaye. Madafu ni kinywaji kinachotokana na mnazi. Tunakujuza jinsi wafanyabiashara kutoka Ushelisheli wanavyochuma kutokana na zao hilo. Tukisonga mbele ni kwamba sekta ya utalii barani inazidi kustawi. Hebu tafakari. Kaskazini mwa bara Afrika, huko nchini Tunisia, mapato ya sekta hiyo mwaka jana yalikuwa kwa asilimia 40.5 ikilinganishwa na mwaka 2017 na kutimu dola bilioni 1.2 za Marekani. Katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, wembe ni ule ule nchini Kenya ambapo yameimarika kwa asilimia 31 katika muda sawia na huo na kutimu dola bilioni 1.5. Wageni kutoka humu barani ndio wanaongoza katika idadi ya watalii waliozuru Kenya mwaka jana na kuipiku idadi ya watalii kutoka bara Ulaya. Yamkini idadi ya watalii 800,000 walizuru Kenya mwaka jana kutoka hapa barani, ikiwa ni kigezo cha hatua zenye kupigwa na mataifa ya Afrika licha ya misukosuko ya kisiasa na tashwishi za kiusalama zilizoko. Kwa sasa naungana naye Susan Ogala, afisa mkuu mtendaji wa muungano wa wadau katika sekta ya utalii nchini Kenya, kutupa tathmini. Shukran kwa kujumuika nasi. Labda nini hasa kinachovutia watu kutoka Afrika kuweza kuzuru bara lenyewe? Ni nini cha mno? Ni mbuga, ni kumbi za mikutano ama ni nini?
Sana sana ni kumbi za mikutano, kwa sababu kama ni wanyama, kama ni beach ambayo tunaita bahari, wanazo wengine wao kwao, lakini mikutano, majumba ya kufanyia shopping, yani shopping malls zenye tuko nazo humu Kenya, na haswa hata wengine wanakuja kwa sababu ya matibabu yenye tunaita medical tourism.
No.
Kwa hivyo tunapata wageni wengi kutoka Burundi, kutoka bara la Afrika wakija, ila waende kufanya matibabu au wakuje just kuzuru, kuwa mjini. Sana sana ukiwapata utawapata mjini au utawapata kwenye mbuga. Labda wa kutoka Uganda na Rwanda, majirani zetu hapa, huwa wanaenda sana sana kwenye beach, upande wa coast, kwa sababu wanaleta harusi zao huku, wanaleta birthday zao huku, kwa hivyo honeymoon. Kwa hivyo tuko na wageni kutoka Afrika wakitarajia kupata ile tuseme experience ambayo labda hawaipati kwao.
Sasa Afrika Mashariki inaonekana kuvutia sana wageni. Labda kando na uliyoyasema, siri iko wapi?
Siri ni sijui tuitaje, ukarimu ama ile tunaita customer service. Ukija sana sana bara la Afrika, East Africa tuseme, tumesema East Afrika Mashariki, huwa utapata watu ambao wako na ukarimu mwingi, makaribisho mazuri, hospitality yenyewe mzuri.
Afrika Mashariki.
Kwa hivyo unakuta hata ile culture inawavutia wale wengine waje kuona hii iliyoko Afrika Mashariki ni nini. So labda kwetu tunasema ni vizuri tunawapata wakija, lakini haswa tuseme wakija Afrika Mashariki, haswa nchi ya Kenya, ya Rwanda na Uganda, kunayo kuzuru bila Visa. Na kunayo kuzuru labda tuseme na ID na ama kupata visa ukifika nchini. Kwa hivyo hiyo inakuwa rahisi kusafiri kuliko kwenda kwingineko ambao unahitaji visa, unahitaji kiki na kile. Kwa hivyo inakuwa rahisi kuja. Kwa hivyo kurahisisha watalii kuja ni vizuri.
Shukran kwa muda wako. Sasa kando na hayo, Ushelisheli ni miongoni mwa mataifa ambayo hupokea watalii wengi kutoka maeneo tofauti ya ulimwengu. Kijana mmoja amechukulia hali hii kama nafasi ya kujitafutia riziki kupitia kuuza madafu katika fuo maarufu wa Buffalo kwa njia ya kipekee. Tazama.
Good afternoon, fresh coconuts.
Habari za mchana, karibuni madafu.
Fresh organic coconuts. Fresh coconut, weather right now, it's very hot.
Kunyweni madafu jameni, kuna joto.
A coconut I know right now would be like the best choice.
Haya madafu yatafaa sana wakati kama huu.
And my name is Richard Sarai.
Jina langu ni Richard Soris.
I am the CEO of the Organic Coconuts, and I make an average of $100 per day.
Mimi nauza madafu hapa. Kwa siku, mimi hupata jumla ya dola 100. Saa zingine mimi hulazimika kwenda mbali ili kutafuta madafu haya. Kama una gari la kuyasafirisha, inakuwa rahisi, lakini iwapo hauna kama mimi, unalazimika kulipia zaidi ili kuyaleta hapa.
Sometimes it like you have to run very far away for you to got this coconut. Have your own transport, that's easier, but for me who doesn't have transport, I have to pay the money for me to transport the coconut. This business I started after I finished school, and when I went to the post-secondary, in my holidays, I always go and trying to earn some extra money after when I was finishing the post-secondary.
Hii biashara nilianza nilipomaliza shule. Nilipokuwa bado nasoma, nilikuwa najitafutia riziki wakati wa likizo kwa kuuza madafu. Baada ya shule, nikaja hapa.
So I came here with the coconut, and I,
Kama unavyoona, gharama ya kuleta madafu hapa kuyauza ni ndogo ukilinganisha na idadi kubwa ya wageni tunaopata kutoka mataifa mbalimbali duniani.
as you can see, for you to just get some coconuts and bring it here, it is not that cost that much, as we have like lots of guests coming from all over the world.
Ni furaha yangu kuwatayarishia madafu na kuwapa ili kuonja ladha ya Ushelisheli kwa mara yao ya kwanza.
It's just a pleasure to obtain a coconut for them for the first time, for them to enjoy a cake.
Ni kazi ninayoifanya kutoka kwa moyo.
I think it is something that really marked them from the heart.
Na iwapo ilikupita tulisafu mtandaoni na kukuchujia taarifa muhimu mbalimbali, Swahili Times ya Tanzania imeripoti kuwa NSSF imeanza kutekeleza agizo la Rais John Magufuli, ambapo sasa watu wanaofanya kazi za muda mfupi katika kazi mbalimbali kama vile ujenzi wanaweza kuchukua malimbikizi ya fedha zao baada ya miradi hiyo kukamilika. Hata kwa wenye ajira katika kampuni, ajira zao zikisitishwa, watanufaika na utaratibu huu. Mwisho mwa Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Mie ni Lynace Mwashighadi, Mola akiridhia, inshallah hiyo kesho.